Tunaona katika video ya Zuchu imebahatika kutembea bwana. Ndani ya video yupo mzee mzima mule.
Ehe, sasa ndo ujue kabisa baada ya kuona ile single imetembea, au sio? Baada ya kuona single imetembea, alafu sasa wakatumia taaluma moja ambayo sisi tulikuwa hatujadhania, kwa sababu wao kama wao wangempiga Zuchu kama Zuchu, ilikuwa video na dolola. Ushanielewa? Yaani ilikuwa inapiga kapa ile. Yaani tulikuwa tunaipiga chini. Umeona bwana? Sasa wakatumia mkubwa boy mwenyewe Diamond. Na bila Diamond ile video sikufichwa nini isingetembea. Yaani bila Diamond isingetembea. Alafu sasa hivi kitu ambacho kijui Wasafi wamefulia. Kwa sababu kile kipengele cha kumweka Hemedi PHT wamemweka Diamond. Kweli? Kwa nini usingemlipa Hemedi PHT akarecover?
Uhalisia.
Uhalisia wa nini bwana? Uhalisia wa nini? Na kati ule na hamna kitu kama hicho.
Si mtu na
Hayo mambo ambayo ya kuwadanganya Watanzania tu ambao hawajitambui ndo wanajua hayo mambo. Mimi naijitambua na naijua vizuri Wasafi pale pale ilipo hadi sasa, yani pale kutoka likotoka mpaka pale ilipo. Hayo ni mambo ya kinafiki. Siwezi kukubaliana nayo.
wao mlitoa ngoma kwa ajili ya kumzima Zuchu.
Tumzime Zuchu, tuzime kabisa. Yani kusiwe no comment, no kiki, no kitu chochote.
Zuchu akaja akawapiga KO kwenye tuzo.
Badala ya kumshirikisha yule bwana mkubwa boy katika video.
Akaja tena kuwapiga KO kwenye tuzo.
Hakuna kitu kama hicho. Hizo afu katika tunzo mimi siwezi kukataa au siwezi kukubali kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Itakuwa labda kashatafuna muogo, vitu vingine unajua viko wazi kabisa kwa watoto wa kike. Umeona? Huenda Zuchu kashatafuna muogo, umeona? Au kashapewa chochote kitu au kashatoa chochote kitu, vyote vinajulikana hivyo. Mtoto wa kike huwezi kushindana naye katika mambo ya mashindano kama yale. Umeona? Alafu na mtoto wa kike kitu kingine, yani silaha yake kubwa mno na kuibia siri mzee ni hapa. Na sisi project yetu ya kutafuta riziki au ugali unashabikia yani inashabikika sana ni hapa. Wote tunatumia hapa, lakini mtoto wa kike ni silaha yake ile. Ushanielewa?
Watu wameona range ya tofauti, yani inatofautiana sana. Harmonize amedaka tuzo moja tu, lakini Zuchu amechukua zaidi ya 6.
Ya, zile nyingine ndio hizo ambazo nazosema huenda kashatafuna muogo au huenda kashatafuna vyote vile vile, huenda katoa kitu au katoa kitu au kapewa kitu. Yenyewe vyote vinawezekana. Umeona bwana? Lakini siku zote nasema kitu kimoja, tunzo mzuri ni ile ambayo inayokufanya uonekane msanii bora wa Kitanzania. Ile ni tunzo ya ndani ya nchi yako. Umeona bwana? Sasa yule bwana kapata tunzo ambayo ya kumfanya yeye Tanzania mzima ni msanii namba moja. Hivi wewe huyo Diamond kasha kupata tunzo kama hiyo?
Amejitoa.
Amejitoa, kajitoa kutokana yeye lingundwangu. Tunzo sasa watu washamchoka, washamuona babu ule. Diamond watu washamuona mzee. Yaani ilibidi sasa hivi angalie tu mambo yake mengine yani. Sio tena kugombana gombania tunzo, sio kugombana gombana watoto wadogo. Alafu kitu ambacho ukijui hicho na kuibia asili sasa. Alishatuletea Nesma pale, Nesma sio anaitwa Nesma. Umeona? Esma pale. Umeona bwana? Ili aje atuchunguze tunafanya nini. Umeona bwana? Sisi tukamwambia basi, kama tuletea huyo basi sio kesi. Umeona? Basi tukamtafuna tu kwa sababu sisi wa Makonde zetu sisi zinajulikana. Umeona bwana? Tumemtafuna, tumempa nao Bukujelo, katoka pale kaenda kumwadisia kaka yake, sio kaenda kumwadisia Tare Tare, yote yanawezekana. Umeona bwana?
Napenda sana chini wa Makonde.
Lazima kanuni ya Makonde ni kupenda chini. Na muogo wa Kimakonde upo vizuri, hauna maji. Muogo wa Kimakonde bwana, sikufiche ndugu mwandishi, muogo wa Kimakonde upo unaunga unga, sio muogo wa bara. Muogo wa bara una maji maji. Na ndio maana hapo Nesma katulia.
Napenda sana
Yaani kupenda sana chini sio sisi, wao wenyewe ndio wanatusababisha sisi tutembeze ndonga.
na watu wenye umri mkubwa kweli, mabibi.
Na ndo kanuni ya Makonde hiyo. Makonde lazima apate vitu vile vinavyoenda Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Hivyo ndo vitu vinavyotakiwa. Umeona bwana? Na Makonde ndo ili aonekane kama Makonde katembea na mtu, anatakiwa atembee na mtu kweli, sio mtu kichelema. Umeona? Unaangalika mtu mwanamke mbele hujulikani, nyuma hujulikani. Mwanamke anayetakiwa kutembea na Makonde, Makonde anapenda vitu ambavyo vipo professional. Kiingereza hicho. Professional. Umeona bwana? Sasa sisi tukamtafuna, tukamwacha. Umeona bwana?
Mutale katika comment anasema kwamba nyinyi hamna heshima, hamna adabu, na ndio maana mnakosa sana matuzo. Rayvanny mwenzenu amewazidi parefu mno.
Rayvanny kama katuzidi parefu, ile tunzo angeipata.
Au pale angepata tunzo hata moja. Rayvanny hajatuzidi sehemu yoyote. Umeona?
Tuzo moja.
Alafu sisi kitu kingine tunachofanya sisi yule tunamshindanisha na Ibra. Sisi hatushindane na yule wala hatuna mpango naye. Yaani katika fikra zetu za kimaisha tumfikirii sana chui. Ushanielewa? Sisi tunamfikiria Simba. Ushanielewa? Tunataka tumpige mbupu ni chi Simba. Sio tena Rayvanny. Rayvanny ashindane huko na kina nani mtoto Balbadi sijui nani Marioo. Sio ashindane na sisi Tembo. Sisi hatuna muda huo. Sasa hivi sisi tunachofikiria kitu kingine tofauti na Rayvanny. Umeona bwana? Sisi tunaangalia project zingine. Tumshushe vipi Tembo na ni chui? Tumshushe vipi chui? Eti chui. Tumshushe vipi Simba? Umeona bwana? Simba ndio tunataka sisi tumshushe.
Unapomwongelea Simba mbona kama unatetemeka hivi?
Mimi sitetemeki. Yaani nakuwa nakosea, unajua na jazba kitu kimekaa hapa. Mtoto Zuchu unajua katoa vitu vingi sana mpaka pata zile tunzo ujue. Yaani roho inaniuma. Yaani unajua zile tunzo zile nyingine unatakiwa mtu unaangalia bwana. Umeona bwana? Kuna
Ila ngoma pia, ngoma ambazo mmezipeleka pale haziwezi kucompete nazo kwa sababu Harmonize amesubmit ngoma yake ya Dunia, Dunia. Nadhani mwenyewe unaielewa Dunia kama Dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini Zuchu pale mzigo wa Quick ulienda mjini sana. Ndio maana Zuchu akampiga sana knockout.
Mimi narudia tena. Ile ngoma ya Kwikwi haijaelimisha kitu chochote. Kitu ambacho kijui ndugu mwandishi. Ngoma ya Kwikwi haina utamaduni wowote wa Kiafrika. Haina utamaduni wowote wa kitaani. Umeona? Ngoma ya Kwikwi haijabeba zabau lolote. Umeona? Lakini wamempa tunzo kutokana yule ashatoa kitu. Yaani yule kuna kitu katoa. Yaani hilo piga gagaza huwa kuna kitu katoa. Naongea kwa uchungu, kuna kitu katoa. Sisi tumekaa pale, tumeumiza kichwa, tumetunga vitu ambavyo viko professional, tumepeleka pale. Dunia unajua mwenye dunia kuna nini ndani ya dunia. Watu sasa hivi unajua kabisa majanga, kuna nani Ukraine huko na Urusi na wana mpaka kesho. Kuna majanga kibao ya corona, lakini hatujapewa tunzo. Yaani Zuchu kuna kitu katoa. Yaani hiyo inajulikana, liko wazi kabisa kwamba kuna kitu katoa. Kwa ndugu mwandishi,
Watu wengi wanasema kwamba msanii bora wa kiume wa mwaka angepewa Alikiba ama Marioo kwa sababu kuna kazi kubwa na wametoa hit song nyingi. Lakini hata hiyo pia wanasema hukustahili. Maoni yako yapi hapo? Ni kweli hukuweza kupenya mbele ya Marioo kwa msimu uliopita na pia hukuweza kupenya mbele ya Alikiba kwa msimu uliopita?
siku zote nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bwana, sasa hivi mimi nimepita na niko vizuri. Umeona? Konde Gang kama Konde Gang tuko vizuri. Umeona? Na kitu ambacho hawakijui hao watu ambao wanaongea ongea sana, wanapiga agala agala e agala i agala o, kwamba bado hawajasimama sehemu kuu. Ina maana hao ni mashabiki kunafiki. Kuna mshabiki ambao shabiki wako kindakindaki, afu kuna shabiki ambao kunafiki. Umeona bwana? Ambaye huyo sehemu yoyote anaweza akakukataa au akakurushia hata jiwe. Sio kushangilia na kurushia jiwe. Nyimbo zipo vizuri. Sisi tumetunga nyimbo fresh. Zote tulizopeleka pale ziko active, ziko vizuri, zinaelimisha. Umeona bwana? Na Marioo sasa hivi hana nyimbo ambayo kusema eti kana kwamba eti atakuja kumpiku Makonde, hamna. Wala nani Alikiba, King Kiba hana nyimbo yoyote ya kusema atampiku Makonde. Hana. Kwanza nyimbo yake ya mwisho mimi najua mimi ni ile ambayo alishuti bichi kule bondeni kule kwetu kule, hadi leo hajatoa tena nyimbo yoyote Mbagala Kuu kule bondeni kule.
Wengi wanasema kwamba kulikuwa na sababu za kueleweka kati ya Diamond pamoja na Zuchu, walikuwa Ujerumani wakiwa wanaendeleza projekti zao za kimuziki na kutangaza nchi kuwakilisha Tanzania, na BASATA ikawa wanatambua hilo. Lakini na wawakilishi wao pia walipofika pale katika kupokea tuzo walizisema kabisa hizo sababu. Lakini mwakilishi wa Harmonize alisema tu Harmonize hajafika, nipo hapa kumwakilisha Harmonize. Wengi wakawa wanasema Tembo ana project gani? Ina maana amelala Konde Village tu alafu huku tuzo zinaendelea, ni ameidharau serikali.
Hapana. Sasa kwanza serikali ya Mama Samia haizauliki na mdudu wowote Tanzania. Si mbwa, si chui, si simba, si tembo. Haidharauliki na saluti napiga. Serikali ya Mama Samia, yani katika serikali ambayo ipo macho kwa ajili ya wasanii pamoja na wana michezo pamoja na mpira kama unavyojua, umeona iko kipaumbele sana. Kwamba Tembo kuna project anafanya Harmonize, kuna project anafanya, na hiyo ni siri, kwa sababu leo hii Diamond na Zuchu wako Uingereza wanafanya project, wamefanya siri project gani haijulikani. Lakini sisi project yetu itaonekana kabla bado wao hawajatoa ngoma. Maana sisi tunataka tutoe ngoma ili yako ikija izime. Umeona? Ndivyo tunavyofanya. Kwa alikuwa katika project na yupo katika project, hayupo hapa. Yupo tu, kuna chimbo yuko anafanya project. Umeona? Na kitu ambacho kijui hawa majamaa huyu Zuchu na mwenzake Diamond hawa baada ya kuwashafanya ile video ile na kuiachia, kwa hiyo wameenda kupongezana, wameenda kumegana huko. Umeona? Hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Umeona bwana? Hivi wewe hiyo project ya mziki kushuti wapi sasa hivi Tanzania hii kusipoelimika, kusipokuwa na location kupita huko Uingereza? Ndugu mwandishi, sema mwenyewe wapi?
Sema lakini Diamond alipigiwa simu akasema kwamba ile video ilishutiwa kabla hata mwezi wa Ramadhani kuingia. Lakini kutokana na maadhari ya Kiislamu wakaona haina maana kuitoa hiyo ngoma, lakini walishangaa upande wa pili, upande wenu mliachia ngoma.
Sisi tumeachia ngoma kutokana na harakati zenu nyinyi ndio mliosababisha Wasafi, kwa sababu wewe kama wewe Wasafi huwezi kutuletea Nesma pale watupeleleze sisi. Una maana gani? Wewe si ulikuwa unataka sisi tumkanyage? Sisi tumemkanyaga kweli.
Sema baada ya Single Again kutoka video basi ikawa imeisha makali kabisa, imepotea sasa hivi watu hawaisikilizi.
Umeona? Hakuna kitu kama hicho. Umeona followers wake? Yaani mpaka Babu Tale mwenyewe kacheza hiyo nyimbo. Mpaka Babu Tale, yani kama mimi naongopa, mimi ninacho kiklipu ambacho Babu Tale kacheza. Yeye mwenye Diamond kacheza. Yaani ile nyimbo imekwenda kiprofessional zaidi kwa sababu mule hakuna Kimakonde, hakuna Kiswahili. Ndugu mwandishi, mmeshatuzoea tukiimba lazima tutie neno la Kimakonde. Mule hatujatia neno la Kimakonde lolote. Umeona? Yaani hadi sini tu ya kawaida imeongeleka Kiingereza zaidi. Umeona bwana kwamba tupo kiprofessional zaidi na bado kuna chuma inakuja hiyo. Kaeni tayari. Kuna chuma inakuja, kaeni tayari. Sisi ndo Makonde. Yaani siku zote sisi tunapanga, tunapangua, tunawashusha, tunawapandisha, tunawashusha, tunawapandisha. Yaani hatima yetu sisi kwamba mtujue sisi ni nani. Umeona bwana? Na hiyo tunzo tuliyepata bado kuna tunzo nyingine ya msimu unaokuja lazima tuchukue kama Zuchu. Zuchu katoa kitu. Nyimbo ile ina madhabahu gani au ina nani gani? Basi tu kwa kuwa katoa mambo yake anayejua yeye, na ndio maana ile tunzo zote kachukua. Sisi ndo Makonde. Umeona? Vitu vinakuja, vipo vinakuja na bado sisi tunaleta vitu. Ni hivyo ndugu mwandishi.
Tunaona sasa hivi Konde kama anamkunjia hivi Marioo baada ya kutoka na mtoto wake, ex mtoto tunaita Paula.
Yaani sisi hatuwezi tukamkunjia Marioo. Kwa sababu Marioo kama unakumbuka kuna nyimbo tuliimba naye ile. Iliiti sana ile nyimbo. Tuliimba naye na Marioo akasema iposti kaka, oa brother Rajabu, iposti katika YouTube channel yako. Umeona account yako. Umeona mimi sitaki kuiposti, iposti katika account yako. Sisi tukakataa, tukaiposti tu Insta kutokana na tukaitangaza ni katika Insta. Yaani sisi hatuwezi kumkunjia kabisa. Kama yeye anafikiria sisi tumemkunjia, sisi hatujamkunjia. Na sisi hatuko tena, yani hatuumizi kichwa sasa hivi kwa msanii ambaye yani ana future mbele. Sasa Marioo future yake bado ndogo tu. Umeona? Angekuwa na future kubwa basi asingeanza kurudi tena kutusokonyoa sokonyoa nyuma huko. Umeona?
Lakini sasa hivi nyinyi si hawahusu Paula, sasa hivi hawahusu nyinyi. Kwa nini bado unakuwa na hivi? Kwa sababu mlikula yai.
Sasa tuhusu alijua kabisa kama kakake kapita. Kwa nini na yeye asitulishe zile mbupu zake? Mbupu zake anazisimamisha simamisha tu kama masikio ya mbuzi au ng'ombe. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukamfikiria mtu kama huyo. Sisi sasa tunafikiria project zetu nyingine binafsi. Hatuna muda na Marioo. Umeona? Kwa sababu hatuna project naye wala hatuna mitikasi naye wala nini. Kwa hiyo sisi tunaangalia mambo mengine ambayo yanadili mbele. Yaani ndivyo ilivyo yani. Sasa hivi sisi tunaangalia mambo mengine. Na ndio maana hata hiyo alivyokuwa anaitwa pale katika tunzo alisema Harmonize hajatoka yupo. Lakini sisi sio kama tupo tumekaa kilele mama tumebweteka. Umeona? Hatujabweteka.
Ndio kukosa kuja hata kwenye tuzo usiku tu ule.
Hatujakaa hapo, hatujakaa hapo, hatujakaa hapo. Umeona bwana? Kwa sababu nimesema hivi na kutafsiria, hatujakaa chini tu. Tunaumiza vichwa. Umeona?
Kwenda kupokea tuzo.
Tunzo inatakiwa, yani tunzo ina mwakilishi pia ujue.
Au mlikuwa mnashuti huo usiku?
Hapana. Sisi tulikuwa Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja na kuibia siri.
Lau.
Tulikuwa tunachora script ya nini ya scene ya kuna nyimbo hivi fulani, siwezi nikakutajia kwa sababu bado haijatoka hiyo nyimbo, nitakuwa nimefujisha.
Naiga sana.
Umeona?
Kisa Diamond hayupo na nyinyi hamjaenda.
Hapana, haipo hivyo. Haipo hivyo. Sisi hatumuigi yeye. Umeona? Na ndio maana kila siku tunaumiza kichwa tumshushe. Umeona?
Yeye haumizi kichwa kuhusu nyinyi kabisa.
Yeye haumizi kichwa kuhusu sisi, lakini sisi tunaumiza kichwa tumshushe. Na msanii namba
Nyinyi mnamshobokea.
moja wa Tanzania ambaye ana uwezo wa kumshusha Diamond ni Harmonize pekee, hakuna mwingine. Umeona? Na ndo tuna mpango huo. Tunamshusha, tunatoa vitu tunamshusha. Hivyo ndio hivyo ilivyo. Yaani hiyo haina upinzani. Siku zote tunapanga, tunapangua. Umeona bwana? Hapa sasa hivi tuna project gani? Tuna project fulani. Yaani lazima iwe hivyo. Sasa huyo Zuchu kama Zuchu katoa kitu, ndio maana akapata hivyo. Umeona mtoto wa kike.
Ndio maana Diamond anasema kwamba yeye bado level zake kwa hapa Bongo. Ndio maana Zuchu tu kashawagaragaza kiasi hiko. Mtamweza Diamond kweli?
Haja tugaragaza bwana na kaswida zake bwana. Yule mwimba kaswida tu yule. Umeona? Yule ndo mandali huko, unaona bwana? Yaani kaswida kaswida. Kwa kweli anachokiimba ni kaswida tu yani. Umeona? Hamna nyimbo ambayo iko active zaidi ya ile nini yule mke mwenza basi. Lakini yeye ni kaswida basi. Mimi naona anaimba kaswida tu. Mimi nashangaa Tanzania sijui wanamuelewa nini yani. Wamuelewe hizo kaswida zako sababu ni moja sometimes hadi Mungu anamuimba umo umo. Anaishiwa mipango mpaka anaimba masuala ya Mungu. Afu nyimbo za kidunia anaimba masuala ya Mungu. Bwana laana tu huyu mtoto huyu. Kwa hiyo sasa unakuta ile kwamba mipango anaishiwa kaswida zake mimi siwezi nikazielewa binafsi kama mimi Vadenga mimi sizielewi. Umeona? Afu kingine mtoto wa kike unatakiwa ukae chini uulize hata kidogo bana, mnafanyaje jinsi ya kutunga? Umeona? Mnatungaje tungaje nyimbo? Umeona bwana? Sio mpaka utungiwe nyimbo. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tunashukuru Tanzania imetuangalia. Umeona bwana? Serikali imetuangalia kwa tunzo yetu hii tuliyoipata. Umeona bwana? Hakuja kuwa na figisu wala nyongonongo wala nini. Sisi tumepata tunzo kihalali kabisa. Sisi ndo wasanii bora Tanzania mzima. Sikiliza vizuri, sisi wasanii bora Tanzania mzima. So Zuchu, so Mboso, so Marioo, so Barnaba, so Alikiba, so nani, wote mafaki. Lakini sisi tuko juu. Nimeongea Kiingereza hapo, sijui ndugu yangu utanitafsiria mbele ya safari. Sisi ndo tuko juu. Umeona? Tuko vizuri. Umeona? Hakuna kama sisi. Nani sasa? Hakuna. Umeona? Pale hajatajwa Mboso, hajatajwa Mboso, hajatajwa Diamond, hajatajwa nani yule Lavalava. Afu Lavalava hivi kafa huyu yupo? Maketa sijui ya. Ndugu mwandishi, labda katika kupita pita kwako Lavalava yupo kafa? Ha?
Yupo yupo.
Yupo wapi? Simuoni. Yaani Kitanzania zaidi ya sasa hivi hayuko Lavalava. Lavalava kazizima.
Tele bien.
Telebie bwana. Usisahau kusubscribe hapo Vadenga TZ. Asante sana.